People, karibuni sana ndani ya channel yangu ya YouTube, na kwa siku ya leo tunaenda kufanya reaction ya video ya wimbo wa Diamond Platnumz unaojulikana kwa jina la Fine. Kwanza wimbo huu, kwanza ukitazama tu mashairi yake ama ukisikiliza mashairi yake, ukiangalia mashairi yake, wimbo ni mzuri kweli kweli, na kama ni dedication basi unamtumia mpenzi wako, basi itakuwa ni wimbo mzuri kabisa wa kuweza kudedicate kwa mpenzi wako. Lakini sisi tunatazama video hii ina mazuri gani na mabaya gani na mapungufu gani, lakini nikwambie tu kwamba video hii imeweza kutengenezwa na director kutoka nchini Nigeria anajulikana kwa jina la TG Omori ama unaweza kumuita boy director ama Thank God Omori Jisan. Huo ndio jina la director wa video hii ambaye TG Omori yeye amezaliwa Juni 8 mwaka 1995 na ana umri wa miaka 26. Amezaliwa Lagos, Nigeria. Kazi zake ni filmmaker, music video director, cinematographer pamoja na fashion stylist. Ukitazama CV ya TG Omori unaona kabisa ni vitu gani ambavyo unavipata katika video hii ya Fine, kwa sababu kwanza ina script yake ilivyoandikwa ni kama movie, na ukiangalia kwenye CV ya TG Omori unaona kama anajihusisha na mambo ya cinematographer, lakini vile vile fashion stylist. Ukiangalia style ya nguo ambazo Diamond Platnumz ameweza kuvaa na watu wote ambao waweza kushiriki kwenye video wimbo huu, basi unaona ni kwa namna gani ambavyo imekaa on point kabisa. Lakini vile vile ni film maker, kwa hiyo umepata experience ya kutazama film ndani ya video ya wimbo wa Fine wa Diamond Platnumz. Lakini vile vile tuzungumze kuhusiana na video hii. Kwanza inavyoanza inaonyesha Diamond Platnumz yuko jeshini. Kuna wanajeshi ambao wanapigana pale, kama wanajaribu kuenjoy, wanacheza na mambo mengine yakiwa yanaendelea. Lakini ukitoka hapo basi unaona ni kwa namna gani ambavyo Diamond Platnumz anaanza sasa kuimba wimbo wake huu mzuri wa Fine. Lakini vile vile scene inayofuatia ukitoka pale ambapo wanajeshi hao walikuwa wanapambana. Yes, ukitoka pale ndani anafungua mlango kama anafungua mlango wa tent hivi kuweza kutoka nje, na akitoka nje basi anaonekana kwamba yuko katika mazingira mengine tofauti, ambapo mazingira haya ni kama anasoma gazeti hivi, na ile picha inarudi kwenye gazeti na anaonekana kama yuko studio ana shoot video fulani hivi, na yeye anatoka nyuma kwamba ndio kipande chake sasa kimeweza kufikia cha kuweza kurekodi. Anakuta tayari ma video vixen wako pale wanacheza, anamwimbia bibi yake ambaye anatoka kama kisehemu chenye gari hivi, na yeye amekaa kwenye pikipiki. Alafu tukitoka katika scene hiyo basi tunaonyesha tena Diamond Platnumz kama analisubiria gari ambapo yuko mpenzi wake huyo, lakini vile vile kunaonyesha mazingira mengine tofauti. Lakini tazama colors ambazo zimeweza kutumika kwenye scene hii hapa ni kwamba ni nyeupe na nyekundu, alafu mdada amevaa gauni ya silver, zimeendana kabisa. Lakini ikitoka kwenye scene hiyo turudi tena kule kule kambini ama jeshini. Diamond yuko na mpenzi wake amevalia kigauni cha blue wakiimba na wanajeshi wengine wakiendelea kucheza. Kuna scene ambayo wako nje ya tent pale wakiwa wanaendelea kucheza na kufurahia. Kuna scene ambayo wanakula, Diamond analishwa na mpenzi wake, then wanacheza kama kwa pamoja hivi, lakini vile vile wanamaliza hapo, Diamond anatoka nje kama kwenda kujisaidia, alafu sasa anaona kuna ndege kama za kivita hivi, alafu ndege hiyo imerusha kombora. Kwenye hilo kombora linafikia kwenye ile tent ambayo imemwacha mpenzi wake pamoja na marafiki zake ambao walikuwa wanacheza, na inaonyeshana kwamba watu hao waliokuwa ndani kwenye hili tent wameweza kudhurika, na Diamond sasa analia kwamba nimepoteza kila kitu. Lakini ghafla tunarudishwa kwenye ulimwengu mwingine ambao Diamond Platnumz anaonekana alikuwa amelala. Sasa amekurupuka kuweza kumtazama kama mpenzi wake yupo, na anamuona yuko chini akiwa ana chat na anaendelea na shughuli zake nyingine. Kwa hiyo kwanza nilichokipenda kwenye video ya wimbo huu ni ubunifu uliotumika na TG Omori kwamba tunapata experience ya film ndani ya video ya muziki, lakini vile vile colors zimekuwa ni nzuri, lakini upangiliaji wa mavazi, quality ya video imekuwa ni tamu sana. Namna ambavyo mtu alisikia wimbo na akitazama video basi anashawishika zaidi na zaidi kuendelea kutazama wimbo huu. Mpaka sasa una viewers takriban 1,296,078 na ndiyo namba moja on trending hapa nyumbani Tanzania kupitia YouTube. Na nikwambie tu kwamba kwa siku ya leo acha tuishie hapo. Nataka tufanye reaction ya video gani ama wimbo gani mwingine ambao umeweza kutoka hivi karibuni, lakini nikwambie tu kwamba like, share, subscribe, Comment, tell a friend to tell a friend kwamba ndani ya channel ya YouTube Happy Muhoji basi unapata vitu vingi sana vya kufurahisha kwenye michezo, kwenye muziki, lifestyle, traveling, lakini vitu vyote unapata hapa hapa. Nikwambie tu kwamba tukutane tena siku nyingine on my next video. Yes, what's up happy people? Karibuni sana ndani ya page yangu. Sio page. Kwa nini nasema page? Ate.